Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabihi lumihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu wa Nadua Online TV, karibuni sana, tuzidi kuwa miongoni mwa subscribe kama wewe ni mgeni, lakini vile vile endapo una mitihani, una matatizo yako, masomo mengi nimeyafundisha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiyatumia vizuri majibu mazuri utayaona, na inawezekana ikawa ndo sababu ya kufunguka, sababu ya kupata shifaha kwenye maradhi mbalimbali, lakini sababu hata kupata mafanikio kwa idhini yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwambieni kwa wale ambao wataipenda kujifundisha mambo mengi zaidi kwa haraka na kwa wepesi, basi tuwasiliane waweze kupata hivi vitabu, kwa sababu wao ndio wameandaliwa au wewe ndio umeandaliwa uweze kujifahamu au kuyapata mengi zaidi kwa haraka sana sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali, ushauri, maoni, insha Allah tunaweza tukafahamishana. Leo ningependa nizungumze na watu ambao wana kesi lakini wanatamani kesi hile kuisha, lakini kama wanaisha vile vile wanashinda. Ndio maana nikasema wanatamani kesi yake iishe, lakini ndani ya kuisha kwake wanashinda. Ndugu zangu, kwa wale ambao wenyeji sana, nadhani kama miaka miwili nyuma nilishawahi kufundisha utaratibu fulani kwa ajili ya mtu mwenye kesi unaweza ukaifunga. Nishawahi kufundisha utaratibu fulani kwamba mtu ana kesi anaweza akaizima, kwa nini kesi mimi naweza ikanipeleka pabaya. Lakini vile vile sasa na leo nakufundisha kesi iishe, lakini ndani ya kuisha kwako uwe ni mwenye kushinda, ama uwe wewe ndo mshindi katika hiyo kesi. Utafanyaje? Uwe na mimi kwa utulivu, utafahamu njia hizi ambazo wanawachuoni mbalimbali wamefanya tarjiba na majibu mazuri wameyapata insha Allah. Kwanza isomwe surati Yasini mara 18, ndio idadi ambayo ni mashuhuri idadi hiyo katika masuala ya kesi na masuala mengine, sawa sawa. Isome surati Yasini mara 18, kikao kimoja. Mnaweza mkagawana endapo kama unaona kubwa, lakini ukisoma peke yako ni aula zaidi, kwa sababu utakuwa na uhakika hizi tulichokisoma ni sawa. Mnaweza mkasema tusome watatu, kila mmoja akasoma sita sita tu, mwingine akasoma tano tu, akaamua kukaa, kama atakuwa ni mtu mwenye roho si nzuri. Lakini kama mnaaminiana, alhamdulillah, mnaweza mkaifanya. Isome Yasini 18, lakini sharti lake unapoisoma Yasini yako usimalize yote ile wakati Yasini ya kwanza. Ina maana kama mtakuwa mnasoma watu wawili watatu ama zaidi ya hapo, hata kama watu 18, basi asome kwanza mmoja mpaka mwisho kwa sharti hii ambayo tunawafahamisheni, alafu baadaye ndio kila mmoja asome mpaka atamatishe, asome mpaka mwisho, asome mpaka mwisho. Mara ya kwanza Yasini ikiwa inasomwa, basi isome mpaka inama amuru idha arada shay'a yaqulu lahu kun fayakun, haiachi hapo hapo, kisha arudi tena katika mara ya pili, aanze tena vile vile bismillahir rahmanir rahim yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil azizir rahim, mpaka anaenda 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 mpaka mwisho. Kwa hiyo na mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, 11, sijui 14 mpaka 18, zote zile atasoma mpaka mwisho insha Allah. Baada ya hapo huyu mtu atasoma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 100, kisha atamswalia Mtume kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim. Na hii nayo atasoma mara 100. Kisha hataomba kwa kadri anachokijua yeye kwamba mimi ya Rabbi kesi hii imekuwa kadha, labda kama unajua faili namba fulani, hakimu namba fulani, au wakili wangu fulani, au mimi fulani anayenishtaki fulani. Utataja wale watu kwamba utakusudi na namna wewe ambao unavyokusudia, nataka iishe hivi, iishe hivi hivi kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho utakwenda kusema ile baada ya mwisho utasema tu sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kama umemaliza kusoma kisomo chako, kisha utasema ndio ile aya yako, fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in turja'un alhamdulillah rabbil alamin. Sasa baada ya kumaliza kisomo chako, basi hichi imeshamalizika, yani kisomo au kesi yako tayari imeshaisha. Na niwaambieni tu ndugu zangu, hii ni njia kongwe sana sana sana, mashehe na mashehe, walimu na walimu Madarueshi na madarueshi, mawali na mawali wameitumia na majibu makubwa wameweza kupata kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Niwaambie tu haikuwahi kusomwa dua hii isipokuwa kesi imeondoka, hata kama iwe kesi ina ukubwa gani, basi kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu kaitumia Yasini hizi, wewe kesi yako ujue imeshaisha insha Allah kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Baada ya kinachotokea sasa, umefanya pale, utamaliza, au unaweza ukatafuta muda wako mwingine, utasoma surati Fil mara 73 kwa nia ya kusema kwamba mimi tunapokwenda kwenye kesi hili mimi nikashinde. Utasoma surati Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil alayhim sarra bitarmihim bi hijaratin sijil fajalahum kasfin maakul. Unaweza ukaisoma kikao chako hapo hapo baada ya kumaliza, au la ukatenga muda wako unaisoma hizo surati Fil mara 73. Ukimaliza hapo, tia nia kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, mimi nataka nikashinde na hivi na vile na hivi, basi kesi hiyo itageuka, na kama uliona unaelemewa, basi watu wote watageuka, watakuwa kwa upande wako wewe kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, na kesi yako kama ulichokusudia kukipata ndipo kitakuwa pasina shaka yote. Hizi zote ni mujarabu, mashehe wengi wameitumia na majibu mazuri wamepata. Hii 73 katika surati Fil na yao ina miujiza mingi katika kesi, katika kudhulumiwa, katika kuibiwa, katika kutorokwa, katika mambo mengi ambayo wewe unatamani kupata ushindi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tukimalizia usikose kujiunga katika grupu la WhatsApp, lakini swali, ushauri na maoni, mitihani mbalimbali unaweza ukawasiliana kwa kutumia hizi namba unazoziona. Lakini kwa wale ambao wanahitaji elimu ziwe kathiri na iwe nyingi, elimu nyepesi isiyokuwa na shaka, basi tunaweza tukawasiliana na kuweza kupata hivi vitabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.